نور سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yaliqu bijalalihi wa kibriyai sultanihi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hizbihi ila yawmiddin ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa yetu hii ya kusoma itikadi za Kiislamu, na kama unavyojua tuko katika masala ya kuonekana au kutoonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia umejua kwamba bado tupo katika aya zilizopo katika suratu Al-Qiyama zenye kusema wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara na zinatazama kwa Mola wake. Tulisema kwamba aya hizi zinahitaji maelezo mengi, lakini yale ambayo kwamba yanahusiana na matumizi ya lugha ya Kiarabu tayari tumeshayatoa, na natarajia kwamba kwa kila ambaye kwamba anatafuta haki itakuwa tayari amefahamu wapi pa kushika, kwa sababu risala hii ya Uislamu tegemeo lake ni lugha ya Kiarabu, kwa maana kwamba haiwezekani tafsiri sahihi ikaenda kinyume na lugha ya Kiarabu, na tafsiri yoyote ambayo kwamba itakwenda kinyume na kanuni za lugha ya Kiarabu, hiyo ni alama kwamba tafsiri hiyo si sahihi. Na kwa hivyo basi, sasa tunaingia upande mwingine wa aya hii, upande wa hadithi na riwaya ambazo kwamba zimesimuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoka kwa as-salafu salih. Kwa hivyo utapojua hayo niliyoeleza, utajua riwaya uziweke wapi, kwa maana kwamba riwaya yoyote itakayokuja ikasema vinginevyo tofauti na ile tafsiri ambayo kwamba imejengeka katika lugha ya Kiarabu, basi hiyo ni alama kwamba riwaya hiyo si ya kweli, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasemi kitu kinyume na lugha ya Kiarabu. Yeye alikuwa ni afsahul arabi wal ajam, na alikuwa anazungumza kwa wahi, kwa hivyo hakosei katika risala yake. Sasa hapa tuna hadithi moja tu ambayo kwamba imesimuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au imenasibishwa na Mtume, ndiyo ambayo tegemeo la hao wenye kusema kwamba Mungu ataonekana. Na kwa hakika ikiwa utatazama utaona kwamba tafsiri ya aya hile kuifasiri kwamba maana yake ni kuonekana kwa Mungu, basi chimbuko lake ni hii hadithi. Si kwamba katika aya yenyewe kuna dalili za kilugha au za kifani ambazo kwamba zinaonyesha kwamba aya ina maana kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana. Hakuna kitu hicho. Lakini baada ya kuwa watu washaipokea hii hadithi ambayo tutainukuu leo hapa na wakaiamini, kwa hivyo kule tena ikatokea nini? Kuzipinda kanuni za kilugha. Lazima wazipinde kwa sababu kile ambacho kwamba wamekifahamu wao kutokana na hadithi hii. Lakini je, swali, hadithi hii ni sahihi? Hilo ndilo muhimu. Hadithi hiyo ni hadithi ambayo kama imesimuliwa na wapokezi wengi. Kwanza tuinukuu hadithi inasema, hadathana Thuwair bin Abi Fakhita an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna adna ahli aljanna manzila la yanzuru fi mulkihi alfay sana yara aqsah kama yara adnah yanzuru ila azwajihi wa khadamihi wa in afdalahum manzila la yanzur ila wajhi Allahi kulli yawm marratayn. Halafu hadithi hiyo tena ikatoa zile aya mbili baada ya hapo kama ni dalili na ushahidi. Halafu hapo tena Hadithi ikataja zile aya mbili za Suratul Qiyama kama ni ushahidi. Hadithi inasema kwamba ametusimulia Thuwair bin Abi Fakhita kutoka kwa Ibn Umar kasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake kwamba watu wa daraja ya chini kabisa katika pepo basi ni yule ambaye kwamba atakuwa anatazama ufalme wake miaka 2000. Miaka 2000 sijui kama ni meli hizo ambazo kwamba utasafiri miaka 2000 au kwenda kwa mguu au kwenda kwa kitu gani, lakini miaka 2000 labda ni masafa ya kwenda kwa mguu miaka 2000. Huyo ni mtu mdogo kabisa huyo. Atakuwa sehemu ya mbali kabisa ya pepo anavyoiona na anavyoiona ile karibu yake ni sawa sawa. Atakuwa anatazama nani? Wake zake na watumishi wake, na yule ambaye kwamba ni mbora wao mwenye manzila kubwa zaidi, basi atakuwa ana nini? Anamtazama, anautazama uso wa Mwenyezi Mungu kila siku mara mbili. Huyo ndio mtu wa daraja ya juu. Itakuwa kila siku asubuhi na jioni yeye mzaa Mwenyezi Mungu. Halafu baada ya hapo Mtume akasoma zile aya katika sura al-Qiyama ni kusema wujuhu yawma nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hizo zitakuwa zinang'ara zinatazama nini? Kumtazama Mola wake. Kwa maana hiyo ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo tayari ameshazifasiri zile aya kwamba maana yake ni kuonekana kwa Mungu. Tumefahamiana eh? Yani hapa Mtume kwa mujibu wa riwaya hii kasema kwamba watu watamuona Mungu, halafu akatoa ushahidi wa maneno yake kutoka katika Qur'ani, na ushahidi wenyewe ndio aya hizo, nyuso zitakuwa zinang'ara zinamwangalia Mola wake. Kwa hivyo Mtume kazifasiri aya, ndio maana yake. Kwa maana yake ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo kwamba wanasema wale ambao kwamba wanaamini kumuona Mwenyezi Mungu. Na hadithi hii wamesimulia wengi, kaisimulia Ibn Jarir Tabari katika kitabu chake Jami' al-Bayan, Ibn Abi Shayba katika al-Musannaf, Al-Imam Ahmad bin Hanbal katika al-Musnad, na Abd bin Humayd katika al-Musnad vile vile, Abu Ya'la katika al-Musnad, Al-Baghawi katika Sharh Sunna, Al-Hakim katika al-Mustadrak, At-Tirmidhi katika Sunan, Ibn Battah katika Al-Ibana, Ibn Manda katika Ar-Radd ala Al-Jahmiyya, na Abdullah bin Ahmed katika Sunna, na Al-Ajurri katika Sharia, na Abu Sheikh katika Al-Azama, na Ibn Abi Dunya katika Sifatu al-Janna, na wengine wamepokea hadithi hii. Na wakatolea shahidi maulama wengi ambao kwamba wanaamini kuonekana kwa Mungu, kama vile Al-Imam Ibn Kathir na Thalabi na Thalibi na Al-Khazin na Tabari mwenyewe na Al-Qurtubi na Al-Alusi na Ash-Shawkani na wengineo. Lakini je, hii hadithi ni sahihi? Kwa hivyo kwanza, na hili ni ajabu kwa sababu watu wakishajenga itikadi tena inakuwa hawatazami usahihi wa kitu na kukipima katika matini yake na sanadi yake. Hadithi hii haikuwa na haja sanadi aslan kwanza. Hiyo matini yake inatosha kuonyesha kwamba si hadithi ya kweli. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu hapa kuna mgongano wa hadithi yenyewe. Hadithi inasema kwamba watu watamuona Mwenyezi Mungu katika pepo. Ndio hadithi inaposema kwamba watu wa daraja ya chini watakuwa hivi na daraja ya juu watakuwa wanamuona Mungu asubuhi na jioni. Sawa. Lakini aya ambazo kwamba kwa mujibu wa hadithi hii Mtume kazitolea ushahidi ni aya kwamba Mungu ataonekana, ni zile aya ambazo kwamba zinaeleza mambo yatakayojiri katika kisimamo cha kiyama. Kwa hivyo hilo haliwezekani. Ni wazi kwamba hapa Mtume kazuliwa. Tumefahamiana eh? Yaani Mtume sallam itakuwaje naye ni mjuzi wa Qur'ani atoe azungumze mambo yatakayojiri katika pepo, halafu atoe ushahidi kwa mambo ambayo kwa aya zenye kuzungumzia mambo ya kisimamo cha kiyama. Chukua mfano vile vile, kwa mfano Mtume sallam kwa mfano athibitishe kitu cha akhera, azungumzie kitu cha akhera, halafu achukue aya yenye kuzungumzia mambo ya kidunia atoe ndio ushahidi wake. Ni wazi kama kazuliwa. Kwa hivyo kwanza hii hadithi yenyewe inajigonga, haina ukweli. Lakini pointi ya pili, hiyo ni pointi ya kwanza eh?
Kwamba hadithi inajigonga ni alama kwamba ni uongo, si kweli. Kwa sababu haiwezekani kwa Mtume sallam akatoa akazungumzia mambo ya peponi halafu achukue aya yenye kuzungumzia mambo ya kisomo cha kiyama iwe ndio shahidi wake. Unataka kumfanya Mtume hajue Qur'ani? Lakini jambo la pili ni kwamba tujalie hadithi ni sahihi. Ukisema sahihi, hii ni hadithi ya ahadi. Hadithi ya ahadi kwa mujibu wa great majority, jumhur, walio wengi katika umma, haitumiki katika itikadi. Kwa sababu kwa nini? Hadithi ya ahadi ni hadithi ambayo imepokewa na watu wachache katika daraja yote moja, katika daraja tatu, ama daraja ya masahaba au wafuasi wao, wanafunzi wao au wanafunzi wa wanafunzi wao. Popote katika hapa, ikiwa wapokezi ni wachache, inakuwa ni hadithi ya ahadi. Na jumhur majority hawakubali hadithi ya ahadi katika mambo ya itikadi, haikubaliki. Kwa sababu hatuna hakika sisi kama ni kweli kasema hakusema Mtume. Na itikadi ni thamara ya hakika, jambo la hakika. Itikadi ni kitu hakika. Kama nikisema Mungu yupo, yupo na hakika. Mtume Muhammad ni wa kweli na hakika wa kweli. Kwa hivyo ushahidi wake wote unakuwa ni hakika. Moto wa akhera upo, upo, ushahidi wake wa wazi wa kweli. Pepo ipo, ipo. Itikadi namna hiyo. Huwezi kujenga itikadi kwa kitu cha dhana ambacho huna hakika. Na hapa kuna pointi moja kwa wale wenye kusoma ningependa kwanza kuizungumzia kwa ajili ya faida yao tu. Manake baadhi ya mashekhe wetu walipotoa hoja hiyo, mashekhe wa Kiwahabi mmoja akajibu kwamba hii ina maana kwamba umma mmoja unaweza ukawa na itikadi mbili, kwa maana kwamba yule sahaba aliyosikia hadithi ile kule ambaye alikuwa peke yake, itikadi yake itakuwa ile nyingine, na wewe huku itikadi yako itakuwa nyingine, kwa sababu wewe haikufika hadithi kwa njia ya mutawatir, imekufika kwa njia ya ahadi. Lakini na mimi huwa nauliza vile vile, nyinyi si mnasema vile vile kwamba at-tashih wa at-tad'if dhanniyani, kwamba kusema kwamba hadithi ni sahihi na kusema hadithi ni dhaifu, kwamba haya ni mambo ya dhana, hayana si hakika. Kwa maana kwamba hadithi inaweza kuwa mtume kaisema kweli, lakini hapo katikati kukawa na mpokezi muongo katika aliyopokea au dhaifu, si tukaikataa, si ndio? Na inaweza kuwa hakuisema kabisa, lakini imekuja kwa sanadi inayokubalika, sanadi yake, upokezi wake unakubalika, lakini hakuisema, kumetokea makosa tu huko nyuma katika kuinukuu, ikawa sisi huku imetufika kwa njia sahihi tukaikubali, si ndio mnavyosema vile vile? Na maulama tunasema hivyo. Sasa swali linakuja pale pale, ile hadithi ya uongo au tukulia ya kweli kwanza, ambayo sahaba akipokea hadithi ya kweli kaipokea, sisi huku tunaikataa kwa sababu mapokezi yaliyokuja si ya kweli. Je, si vile vile na yao itakuwa inajenga itikadi mbili? Kwa hivyo hili kwa lile, hoja hii kwa hile. Kwa hivyo hivyo sivyo ilivyo. Ilivyo ni kwamba manhaj, methodology ni kwamba hadithi ambayo kwamba si mutawatir haikubaliki katika itikadi. Na kwa sababu itikadi iko wazi, mambo ya itikadi yote hayakuja kwa njia, itakuwa ama na hoja kiakili au hoja ya maandishi sahihi. Turudi nisikutoeni katika point. Kwa hivyo hadithi hii kwanza, hiyo ni pointi ya pili. Pointi ya kwanza ni kwamba hadithi inagongana kwa sababu inazungumzia matukio tofauti, hili katika pepo, na imetoa ushahidi kwa aya ambazo kwamba zinajiri au matukio yenye kujiri katika siku ya Kiyama, na hilo haliwezekani. La pili, namba 2, kwamba hadithi hii kwanza ni ahadi, kwa hivyo hawezi kuwa hoja. Lakini namba 3 ndio muhimu lao sasa. Swali, je, hadithi hii ina wapokezi sahihi? Jawabu ni kwamba la. Hadithi hii imepokewa kama unavyoona, kama nilivyokusomeni, kutoka kwa mtu anaitwa Thuwair bin Abi Fakhita. Je, wanasema nini wanavyuoni wa ilmu ya wapokezi na hadithi kuhusu mpokezi huyu? Na hapa ndo tunaona ajabu, watu wakubwa kubwa wenye ilmu kama Ibn Kathir na wengine kuichukua hadithi hiyo wakaitolea hoja. Na Ibn Kathir ni mtu ana ilmu ya hadithi, yani si kwamba ni mfasir tu vipi, hadithi mfassir muhaddith na wengineo. Kwa hivyo kuna kitu amana ilmia, kufikisha amana ya ilmu lazima ufikishe. Huwezi kusema uchukue hadithi uchukua tu hadithi kwa pachika kwa sababu ulifahamu wewe, hapana.
Hivyo haliwezekani. Sasa hadithi ina mpokezi huyo Thuwair bin Abi Fakhita. Je, maulama wa wapokezi wanasema vipi? Rejea katika kitabu Tahdhibu Tahdhibu cha Ibn Hajar al-Asqalani, na halikadhalika kitabu Tahdhibu al-Kamal na vinginevyo cha Al-Mizzi na vinginevyo. Utaona hapo katika Tahdhibu Tahdhib ni juzuu ya pili ukurasa 32 kwa kopi nilikuwa nayo. Taban hizi zinatofautiana lakini si muhimu, maadamu namjua jina lake nani basi tunamzungumzia Thuwair bin Abi Fakhita. Je, ni mpokezi sahihi? Sikiliza anavyosema mpokezi. Anasema kwamba Amr bin Ali, na Amr bin Ali nadhani katika elimu Bukhari, anasema kwamba Yahya na Abdurrahman walikuwa hawasimulii hadithi kutoka kwake huyo Thuwair. Hawasimulii kwa sababu nani? Haaminiki, ndio maana yake. Sufyan Thawri anasema Thuwair ni katika nguzo za uongo, nguzo za uongo. Sasa wewe unachukua mtu ambaye muongo, nguzo ya uongo ndio riwaya yake unaichukua na kwenda kutolea hoja katika itikadi. Hata katika fiqh huwezi kutolea mtu muongo. Unachukua mtu riwaya ya mtu muongo anayemzulia Mungu na Mtume, wewe ndio unakwenda kufanya nini? Kutolea hoja. Tena watu wakubwa kama hao. Ndio maana tumepotezwa, kwa sababu tunaangalia watu wakubwa. Atakuja Ibn Taymiyyah, mtu akasoma ilmu, ana ilmu. Ibn Qayyim, watu ana ilmu, kahifadhi mangapi sijui, halafu anakuambia kitu anachukua tu kitu anakoroga koroga na kupelekea tu. Unaona kubali. Haya ndio matatizo tuliokuwa nayo, uaminifu wa ilmu unatakiwa. Kwa hivyo Sufyan anasema kwamba huyu ni nguzo za uongo bwana Thuwair. Ad-Duri anamnukuu Ibn Ma'in akisema kwamba Thuwair ni dhaifu. Na Ibrahim al-Juzajani anasema kwamba hadithi zake ni dhaifu. Na Abu Zur'a anasema kwamba si madhubuti. Na Abu Hatim anasema kwamba ni dhaifu Thuwair. Na An-Nasai anasema kwamba si mkweli. Ad-Daraqutni anasema kwamba hadithi zake zinaachwa. Matrukul hadithi, mtu ambaye kwamba matrukul hadithi hawezi kukubalika kwa njia yote yani. Al-Bukhari anasema kwamba Ibn Uyayna alikuwa akimtia kasoro mtu huyu. Na As-Sakhtiyani anasema kwamba mtu huyu Thuwair hakuwa mnyofu kamwe. Na Al-Hakim anasema kwamba Thuwair si madhubuti. Ali bin Junaid anasema kwamba hadithi zake zinaachwa. Ibn Hibban anasema kwamba alikuwa akizibadilisha sanadi mpaka akawa analeta katika hadithi zake vitu kama vya kutunga, na si kama ni vya kutunga. Sheikh Imam Ibn Hibban huyu si kama ni vya kutunga, anabadilisha sanadi, ama ataibirwa au pa huyu atamweka huyu, pa huyu atamweka huyu. Sanadi ipokea na Ali, atakuwa ipokea na Kombo, namna hivyo. Anasema Al-Ajurri akimnukuu Abu Daudi, anasema kwamba Ibn Mahdi kazikataa hadithi zake, na Al-Uqaili na Ibn Jarud na Abu al-Arab As-Saqali na wengineo wamemtaja mpokezi huyu katika wapokezi madhaifu. Kwa hivyo hiyo ndiyo hadithi ambayo kwamba anatolea hoja kuonesha kwamba Mungu ataonekana siku ya Kiyama, au kwamba zile aya katika suratul Qiyama, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, maana yake ni kumuona Mungu. Hadithi yenyewe ndio hiyo. Tupo. Kwa hivyo kwa sababu hiyo ndio sisi tunaona kwamba tafsiri hiyo haikubaliki kwa hali yote. Kwanza hadithi hata ingelikuwa hadithi na sanadi sahihi 100% isingelikubalika kwa sababu ingelikuwa inagongana na lugha ya Kiarabu, kwamba lugha ya Kiarabu imeonyesha kwamba tafsiri ya aya ni hii, halafu ije hadithi ionyeshe tafsiri nyingine, hilo haliwezekani. Pili, hadithi yenyewe imejigonga kuonyesha kwamba hadithi inazungumzia mambo ya peponi na imetoa ushahidi wa mambo hayo kwa kutumia aya ambazo kwamba zinazungumzia mambo ya kisimamo cha kiyama kabla ya watu kwenda peponi na motoni, na hilo halikubaliki, contradiction nyingine hiyo. Halafu inampokezi hali yake ndo kama hii. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا، يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.
Alhamdulillah rabbil alamin.